Kwetu sisi tunaona tunakwenda kufanya jambo ambalo linakwenda na wakati, kwani sisi ni vijana, tuna jukumu kubwa la kutangaza utalii wa nchi yetu. Hii ni kauli iliyotolewa na Hamisi Ngwali Ali, meneja wa Zanzibar Village Icon, wakati akizungumza na baada ya uzinduzi wa kuelekea tamasha la kitalii linalotegemewa kufanyika Disemba mwaka huu.
Tunakwenda kukuza sana sana utalii, na cha msingi zaidi kwamba tunakwenda kuonesha kwamba vijana tunaweza, kwa sababu jambo hili tumeachiwa sisi vijana, twende tukalifanye, na tunakwenda kuwakilisha vijana wenzetu asilimia kubwa sana ambayo iliyokuweko nje, kwa sababu waweze kuona kwamba vijana sisi tunaweza kufanya mambo tofauti tofauti kama tunavyoelekezwa na serikali yetu kwamba vijana tujitume, basi nasi tunakwenda kujituma kwa kwenda kufanya jambo hili, kwa kuweza kwenda kufanya jambo kubwa kama hili, kwa sababu unakuta kwamba kufanya tamasha hili sio kwamba tunakwenda kupata impact sisi vijana, no, tunakwenda kuipatia impact taifa letu kwa kutangaza utalii, kwa sababu utalii ndiyo kinua mgongo cha Zanzibar ama Tanzania kiujumla. Sisi tumelenga sana sana kwamba kuweza yule mjasiriamali aweze kuchangia kitu kidogo, lakini kuweza kupata kitu kikubwa zaidi kwetu sisi, sababu sisi tunakwenda kukuza utalii, lakini kumkuza mjasiriamali, lakini pia kutangaza utalii kwa ndani na wa nje.
Akizindua kuelekea tamasha hilo, meya wa jiji la Zanzibar Mstahiki Mohamed Musa amesema
Tamasha letu la Village Spices Festival Vilicon ambalo tunatarajia litafanyika siku ya tarehe 16 mpaka tarehe 20 mwezi wa Disemba. Baadhi ya mambo ambayo yamo katika tamasha hili ni jambo ambalo litatupendeza sana. Litatupendeza kwa sababu linagusa zaidi katika sekta ya utalii, na sekta ya utalii ni uti wa mgongo wa taifa letu. Lakini pia yule ambaye mmemwita kwamba aje awe mgeni rasmi kwa siku ya leo, bado sijajitoa ukumbi kwa sababu tunasubiri rasmi ni mambo yakamilike. Tayari tumepewa jukumu la ulezi wa utalii kwa nchi 14 za Afrika katika kikao kilichofanyika juzi Nigeria. Sasa pahala ndipo, lakini wakati haujafika. Tusubiri kwanza tupate baraka za wazee, ikesha tutaendelea na mambo yetu kama yalivyo kawaida. Na kule utaratibu wao kipindi cha mwaka mmoja unafanyia kazi za utalii kwa nchi zile zote 32 zile, lakini mimi nimeteuliwa kwa nchi 14 za Afrika kuzifanyia kazi. Kwa hiyo kazi yetu kubwa katika masuala haya ya utalii ni kutengeneza utaratibu ambao utaenda sambamba na kuisaidia nchi yetu na kunyanyua uchumi wetu, kwa sababu kazi hii kwa sasa kwa Tanzania tunakwenda vizuri kweli.
tamasha hilo lililopewa jina la Vilicon Spice Festival linakuja wakati ambapo hivi karibuni Zanzibar na Tanzania zimepata tuzo za kitalii duniani.
Tanzania tuko vizuri kweli. Na juzi katika safari yetu tulikuwa tumekwenda kule Nigeria, tulipata ngao pia, au tuseme awadi 2 kwa 3, na zilikuwa 6 jumla yake zile, lakini 2 ndio tutazizungumza zaidi. Awadi ya kwanza imetunukiwa za Tanzania kwa niaba ya Royal Tour ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye amepata awadi kwa sababu ya suala ile la utalii. Lakini awadi ya pili ametunukiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Yeye kwa namna ambavyo amefungua milango zaidi na namna huduma zinavyokwenda safi na nzuri kwa watalii ambao wanashuka katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Lakini ziko awadi zimetoka katika maeneo mengine mbalimbali yakiwemo mahoteli na taasisi zinazotoa huduma kwa ajili ya utalii. Sasa na nyinyi vijana wangu mmefika leo hapa, tunakuja kuzindua ili tamasha la Vilicon Spice Festival ambalo linaendana katika masuala ya kiutalii utalii zaidi. Ni matarajio yangu na mategemeo yangu kwamba kwanza mtahamasishana, halafu mtajipanga vyema na hatimaye mtaweza kufanya jambo ambalo wenzetu watalifurahia zaidi.
Hafla hiyo fupi ya uzinduzi wa amshaamsha kuelekea tamasha la viungo imefanyika katika ukumbi wa ofisi ya meya wa jiji Michenzani Mall. Itakuwa ya siku 4 kutoka Disemba 16 hadi 20 na itahusisha vyakula vya asili na burudani mbalimbali. Inategemewa kufanyika nje ya jiji la Zanzibar katika shamba la viungo lililopo Kitundu Ambapo Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alilitumia katika filamu ya Royal Tour.